Wa shehia ya Ubago na Jumbi wameliomba Jeshi la Polisi Mkoa wa Kusini Unguja kuandaa mikakati madhubuti ya kudhibiti vitendo vya kihalifu ambavyo vinaonekana kuendelea kushamiri siku hadi siku. Wameeleza hayo katika nyakati tofauti wakati wakizungumza kero zinazowakabili kwa mkuu wa wilaya hiyo ambaye amefika katika vijiji hivyo kwa lengo la kusikiliza kero ikiwa ni utaratibu aliojiwekea. Wamesema kushamiri kwa matumizi ya bangi, pombe kwa vijana imekuwa tatizo kubwa baadhi ya maeneo ya shehia hizo, hivyo ipo haja kwa jeshi la polisi kuichukua hatua za makusudi za kupambana na vitendo hivyo ambavyo vinapelekea wananchi kukosa amani ya usalama na mali zao. Aidha, pia wamelishauri Baraza la Manispaa wilaya hiyo kuangalia uwezekano wa kutenga maeneo rasmi ya kutupa taka ili kuondokana na tatizo la kuzagaa kwa taka kiholela.
La pili, kero ya pili, Ubago Cheche hiyo unazungumzia, eh? Inauzwa madawa kulevya, inauzwa pombe. Na uzaji madawa kulevya tunajua wanatoka kwenye miongoni mwetu, jamii zetu, ndugu zetu, lakini haichukuliwi uamuzi wowote. Kwa kuwa vipi tunaoneana muhali, mtoto wa fulani kafanya hivi, mtoto wa fulani anauza madawa, hambi chochote, anaharibu jamii. Mpaka sasa hivi imefikiria Ubago Cheche watoto wadogo wanavuta bangi, asovuta bangi mwizi, hakuna usalama.
Mie kilio changu kama alivyotangulia kaka yule aliyotoka Ubago akasema kuwa watoto wengi, vijana wengi wanazurura, wanavuta mabangi, wanafanya mambo yalikuwa sio mazuri, na ni kweli katika shehia yetu sasa hivi asilimia kubwa ya uovu basi unafanywa na hawa vijana wadogo wadogo, vijana miaka 13, 14, 15 mpaka 17. Lakini vijana hawa tukiwachukua tukiwapeleka polisi hatupati matokeo yoyote ya kukanywa hawa watoto. Matokeo yake watoto wanaachiwa, wanarudi nyumbani, hawana alilofanywa. Wakirudi nyumbani ndio wanaendelea zaidi na wanatukingia vifua kabisa, hatufanywi chochote tukenda polisi.
Sehemu ya kumwagia taka katika eneo letu limekuwa halipo kabisa. Imefikia hatua watu katika viwanja vya watu wanaenda kutupa taka katika maeneo ambayo si rasmi. Sasa hili jambo ukizingatia, sasa hivi imeshakuwa manispaa, sasa hivi ni mji huu, na mji wowote bila usafi hauwezi kupendeza. Kila kona ukipita unasikia harufu ya taka, haipendezi. Tufanyieni utaratibu utakaokuwa mzuri, ili na sisi tupate sehemu maalumu ya kumwagia taka.
Kwako wewe mkuu wa wilaya, ikiwa umechaguliwa juzi, hata mwaka bado hujafika, tunahitajia matunda mazuri sana kutoka kwako. Nataka uwe jemedari kama alivyo jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi, tunavyoona katika shehia hizi ambazo kwa zinafanywa kazi sasa hivi. Kwa kila chochoro tunaona barabara, tunaona mahospitali, tunaona maskuli yanajengwa mapya mapya. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa kile shukrani.
Mkurugenzi manispaa hiyo Dr. Mwanaisha Ali Saidi amesema uhaba wa vizimba na wananchi kutokuwa na uelewa wa kutupa taka katika maeneo rasmi yaliyotengwa kunasababisha kuzagaa kwa taka hizo, huku akisema serikali kupitia utekelezaji wa miradi yake inakusudia kuongeza vizimba vya kuhifadhia taka ili kuimarisha usafi.
Swala jingine lile la mchangiaji mmoja alinyanyuka akasema wananchi wanatupa taka kwenye shamba lake. Hili nafikiri tuendelee kuelimishana kwa sababu hata sisi kama baraza tuna hiyo changamoto. Tukisafisha leo, kesho tukipita tunakutana na mapolo pia yanatupwa barabarani. Kwa hiyo ni changamoto ya uelewa wa wananchi wenzetu, bado hawajajua umuhimu wa kutunza taka na sehemu sahihi ya kutupa taka. Lakini pia inawezekana lawama zikarudi kwetu, tukaambiwa kama hatuna sehemu maalum za kutupia taka. Sasa hivi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeshatafuta mkandarasi, kuna vizimba vinajengwa maalum kwa ajili ya kutupia taka. Na kimoja hii njia ya Koani kipo, hii njia ya Mwerapongwe kipo, kitajengwa. Sasa tutatatua.
Mkuu wa Wilaya ya Kati Rajab Ali Rajab ambaye pia mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama Amesema serikali haitasita kuchukua hatua kali za kupambana na uhalifu, huku akionya tabia ya baadhi ya wananchi waliopatiwa eka tatu kuuza viwanja, kwani kufanya hivyo ni kosa na kwenda kinyume na taratibu za matumizi ya eka.
Hii shehia Mefi kazungumza vizuri sana na hilo ni jambo la kweli. Shehia ya Ubago ni miongoni mwa shehia inaongoza kwa migogoro ya ardhi sana. Na migogoro kwa nini inakuwa mingi? Kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kujenga, Ubago mnajenga. Yaani kuna watu kila mtu ankata viwanja, yaani kila mtu kawa kamisheni ya ardhi hapa Ubago. Watu wenye mamlaka ya kukata viwanja, hapa ni eneo la makazi, hapa ni eneo la kilimo, hili hapa litakuwa soko, hapa inajengwa skuli, ni Wizara ya Ardhi peke yao. Hata mie mkuu wa wilaya siwezi kufanya hilo jambo. Lakini kuna watu mtaani huku, kwa pengine wazee wao kipindi cha hayati Mzee Karume, kuna eka wamepata. Baada ya kupata eka, watoto sasa wanaona eka haina faida. Faida yao ni kukata viwanja, kuuza milioni 3 3 4 4, ili wagawane kila mmoja milioni 5 10. Baada ya wiki ile milioni 5 imeisha na ile eka hawana. Eka ni mali ya serikali na hairuhusiwi kuuzwa, na ndio maana eka hairithiwi. Kwa hiyo kwa wale ambao mnanunua viwanja kwenye maeneo ya maeka, yani hayo maeneo hayaruhusiwi kujengwa. Naomba tufahamiane hapa. Eka ni eneo lililowekwa kwa ajili ya kilimo. Kama unahisi eka yangu imefikiwa, labda liko hapa, hii ndio eka yangu, hapalimiki tena hapa, mji umeingia, unatakiwa kuandika barua Wizara ya Ardhi. Wao ndio watakuja kufanya tathmini na wao ndio watabadilisha matumizi. Mheshimiwa Waziri atabadilisha kutoka eneo la kilimo na kuwa eneo la makazi. Hapo sasa wao kamisheni kwa kusimamia ndio watakusaidia kukata hivyo viwanja, kwa sababu viwanja vinataka vipangwe.
Kauthar Ali, VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.